Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu kwa kipindi cha Teens Connect. My name is Khadija and I'm being joined here by Yes, Farhan Omar ndo tuna co-host naye siku ya leo.
Farhan Omar.
Sawa sawa. So we're still continuing with our series ya prophets. Na leo tuko kwa prophet mgani?
Prophet Yaqub.
Naam, tuko kwa Prophet Yaqub. Leo tunataka kujua zaidi kuhusiana na prophet nani? Prophet Yaqub. Na tunaenda kwa the very first segment. Ni gani, Farhan?
Tunaenda meet and greet.
Ehe.
Alafu tena nikutane na mateens wenzangu.
Oh, utakutana na teens wenzako, si ndio? Are you happy for that?
Yes.
Sawa. Acha tuende tukutane na teens wenzake wa nani? Wa Farhan.
Assalamu alaikum. Welcome to Teens Connect. Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Farhan Omar. Nimetoka Madrasatul Ahlul Bait alayhi salam. Nimejifunza kutoka kwa Prophet Yaqub kwamba tusiache kusoma dua.
Assalamu alaikum. My name is Shamim Shaban from Madrasatul Zahra Gashir, and the lesson that I learned from Prophet Yaqub is to turn to Allah with your pain.
Assalamu alaikum. My name is Zahra Wanjiru from Madrasatul Zainul Abidin, and the lesson that I learned from Prophet Yaqub is that always treat your children with wisdom and love.
Wow, hiyo ilikuwa meet and greet mzuri. Ilikuwaje?
Ilikuwa vizuri sana.
Ehe.
Mimi nilifurahia kukutana na wenzangu Shamim na Zahra.
Mlikuwa mna discuss nini hapo?
Tulikuwa tuna discuss kuhusu Prophet Yaqub.
Oh, nice, nice, nice. So inamaanisha tukienda kwa Teens Hangout, you'll be knowing a little bit kuhusu Prophet Yaqub, si ndio?
Yes.
Yes, so let's go to Teens Hangout tujue what we have to discuss about Prophet Yaqub. Assalamu alaikum, and yes, welcome to the second segment of Teens Connect today. And this is Teens Hangouts. And I'm being joined by the teenagers wenye tulipatana nao pale meet and greet. We have Farhan, we have Shamim na nani? Na Zahra, yes. So leo tunaendelea na series ya the prophets, and we're on Prophet Yaqub, a very significant prophet in the history of Islam. Na pia amekuwa mentioned wapi? Kwa Quran, si ndio? Now, let's speak now from the teens meet and greet segment, si ndio? We're talking about a very legendary prophet, anaitwa Prophet Yaqub. From the series ya prophets tumekuwa tukifanya, Prophet Yaqub alikuwa mtoto wa nani?
Alikuwa mtoto wa Isa.
Isa.
Isaac.
Prophet?
Prophet Isa.
Yes, Thank you so much. You said Prophet Ishaq. Useme tu Isaac, okay? It's just, this is a holy prophet, not just any other name, si ndio? Yeah, so tunajua Prophet Yaqub alikuwa mtoto wa nani? Mtoto wa Prophet Ishaq, yeah? So tunaambiwa Prophet Ishaq later on after shafanya utume wake and all that, during that period of time alikuwa married to, of course, the wife, wakamanage kupata watoto wangapi? Wawili. Mmoja alikuwa Yaqub and the other one hakuwa bado ni Muslim, hakuwa a prophet, a chosen prophet, sawa. But now we are centered kwa Prophet Yaqub. Prophet Yaqub tunaambia ni a very significant prophet. Tunaambia pia another name of Prophet Yaqub ni Israel. Israel like the servant, and Il the servant of nani? Mwenyezi Mungu during that time, hiyo lugha venye inaeleweka. Sawa sawa. Prophet Yaqub alijaliwa na how many sons? Prophet Yaqub alijaliwa na watoto wangapi? 12. Sawa. From two wives. The one was called Rachel, Rahel kwa Kiislamu, and the other one was called Leah, which tunasikia kwa Kizungu. Sawa sawa. So Rachel alizaa nani? Prophet Yusuf na Binyamin. Sawa. And then the inaitwaje, Leah, the other wife akazaa sasa the rest of the other children. Sawa sawa. So from this we can see like he had 12. So unaona venye wanasemanga he is the son of he is the father of 12 tribes of Israel. Si ndio? The 12 tribes of Israel zitokana na nani? Na Prophet Yaqub. Sawa. But Prophet Yaqub story yake ni refu sana. Yeah? Iko na a lot of details. But because of time tutagusia gusia tu kidogo, because the main thing tunataka kujua ni the lessons that we learned from Prophet Yaqub. Sawa sawa. So Prophet Yaqub tunaambiwa alijaliwa na hawa 12 sons. But kwa hawa 12 sons ni mmoja tu peke yake ndo alijaliwa utume. Ni prophet mgani huyo? Hebu niambie.
He was Prophet Yusuf. He was Prophet Yusuf.
Prophet Yusuf. Prophet Yusuf alikuwa the son of Prophet Yaqub mwenye alichaguliwa na afanye nini? Na utume. Sawa sawa.
So from there tunaambiwa Prophet Yaqub alipitia a lot of different challenges, of course, na difficulties kama watume wengine wote, si ndio? Pia alikuwa na mtihani yake, pia alikuwa na nini, a certain responsibility pia alikuwa anafaa kufanya nini? Kutekeleza, si ndio? Of course tunaambiwa alikuwa anaishi in a place called Canaan. Yeah? Unaona venye tunaambiwa, oh, tunafaa kurudi Canaan nini and all that. There's a place that was actually called Canaan at that time alikuwa anaishi huko. Sawa sawa. So from here we are told watoto wote tukizaa hatuzai ama nini, watoto wote tukiwaleta hapa duniani wote hawako the same, si ndio? But hapa tunaambiwa we were supposed to learn a very significant, significant lessons as teenagers. Nyinyi wote hapa ama most of you here labda mko na siblings, si ndio? Mko nao ama hamna? Mko nao, si ndio? Labda wengine wenu hapa nyinyi ndio firstborns ama mko na wenye wamewatangulia alafu nyinyi mnawafuata, si ndio? So from here we can actually see the way story inaenda. Au among these 12 sons, tumeambia mmoja ndo alikuwa ni mtume na ni Prophet Yusuf. Now Prophet Yusuf was also the favorite son wa Prophet Yaqub. Ya Prophet Yaqub alikuwa amependa sana Prophet Yusuf. Sawa sawa. Story ni ndefu sana, but let me pick this specific part. Prophet inaitwaje, kuna time walikuwa wametoka na Prophet Yusuf na au mandugu zake walikuwa wametoka na Prophet Yusuf. Walikuwa I think wameenda kufanya some kind of work ama sikumbuki vizuri the kind of vitu walikuwa wameenda kufanya huko nje. I think kuhunt ama something like that. So their plan was to actually make Prophet Yusuf not come back, like wasirudi na yeye, adisappear ama wamtupe ama wamuue ama wamfanyie kitu mbaya, si ndio? But sasa we actually see from the story what happened to Prophet Yusuf, si ndio? Because unaona the rest of the sons walikuwa a bit disobedient towards their father who is actually a prophet, si ndio? And then from there tunaona venye Prophet Yusuf alitupa kisimani na mabrothers wake, and then watu wakakuja wakamchukua kutoka hapo akafanyiwa kama slave, si ndio? But because tunarudi hapo sasa kwa Prophet Yaqub, wao au mabrothers, the way unaona hivi siblings wao wake walirudi nyumbani na t-shirt imejaa nini? Damu. Hiyo damu ilikuwa imetoka wapi? Ilikuwa imetoka wapi?
Walikuwa wamechukua kondoo wakaichinja, alafu hiyo damu ya kondoo akapaka shati.
So walienda wakadanganya baba yao ambaye ni nani? Ni mtume. Hao wote wakikuwa hivyo, imagine kwa agree kudanganya mzazi wenu that a certain animal imeattack Prophet Yusuf akafanya nini? Ikabidi ameaga dunia. Unaona? So ndio hiyo t-shirt wakaipresent kama nini? Kama evidence. Prophet Yaqub alikuwa na uchungu sana ndani yake. Tunaambia aligrieve for a very long time mpaka what happened to him?
He went blind.
Poteza sight yake out of grieving. Unaona? Sasa hapa Prophet Yaqub alikuwa amempenda sana Prophet Yusuf. Na hii kugrieve, unajua watu wengine labda wana confuse, anasema huyu ni prophet wa Mwenyezi Mungu, mbona analia sana hivi kwa sababu ya mtoto wake? Kukulia sana ukipoteza mtu, sio watu wanasema saa zingine usilie sana utakufuru, si ndio? But then he was crying out of grief. Hii tunaonyesha kuwa it is okay kufeel hiyo uchungu yenye uko nayo kwa kupoteza mtu wako mwenye unapenda sana, na pia ni sawa kulia, si ndio? Si tu unamkosea Mwenyezi Mungu kufuru, lakini mafikiria yako ama actions zako zikienda against what Allah amesema ifanywe, hiyo ndio itakuwa sasa the wrong thing. Sawa sawa. Sasa hapa tunaambiwa aligrieve sana for a very long time, but at the same time alikuwa tunaambiwa kwa Quran alikuwa na one of the best sabr among the prophets. Imagine hiyo miaka yote kugrieve mtoto wako mwenye hata hukuwahi get kumuona. Unajua hata ukiambiwa mtu ameaga dunia, unaona at least unataka kujua maiti yake iko wapi, mswalie tumzike, si ndio? Lakini hata hakuweza kuona mtoto wake. Ilibidi tu afuate kile ambacho mandugu zake wamefanya nini? Wamesema, si ndio? So tunaambiwa alikuwa na very beautiful patience na alikuwa na trust kwa Mwenyezi Mungu. Unaweza lia out of pain, but at the same time unafanya nini? Una trust Mwenyezi Mungu, but at the same time unakuwa na hiyo sabr kwa Mwenyezi Mungu that atakupatia, atakuletea sahili kwa maisha yako ama whatever it is that you are grieving for, si ndio? So basically hiyo in a nutshell, hiyo ndo of course a bigger part ya story ya Prophet Yaqub. The rest of the story of course iko intertwined na nini, na story ya nani, ya Prophet Yusuf. Hapo penye ambapo Prophet Yusuf alienda huko akakuwa a governor ama akachaguliwa kuwa nini, the governor of Egypt for a very long time. Sasa hapo ndio sasa au mandugu za Prophet Yusuf wakakuja Egypt Alafu sasa akapanga sasa venye babake alikuja. It's a whole other story yenye tutakuwa tuna discuss kwa Prophet Yusuf, si ndio? But from here we need to know that Prophet Yaqub alikuwa amepatiwa a very very inaitwaje, very very significant task. Unaona, kutokana kwake pia tunaambia kuna alini the lineage ya watume pia ilipitia kwake. Imetoka kwa Prophet Ibrahim, Prophet Ishaq, na sasa ikakuja sasa nani? Prophet Yaqub. Prophet Yaqub, Prophet Yusuf. Sawa sawa. Tunaambia yeye ndo the prophet mwenye alikuwa na a father and a grandfather and also had a son as prophets. Babake alikuwa anaitwa nani? Prophet Ishaq. Grandfather yake alikuwa anaitwa nani? Prophet Ibrahim. Mtoto wake anaitwa nani? Prophet Yusuf. Sio ni status mzuri sana, like a very great status yenye Mwenyezi Mungu amesema yeye akuwe nayo. Na ukiangalia kwa Quran, Prophet Yaqub was also one of the most beloved prophets kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. So as teenagers, mi nataka niwaulize as teenagers because of time. Najua nimegusia kidogo tu juu ya Prophet Yaqub. Kuna a lot of stories about him. Yeah? But sasa because of time, nataka leo to focus what is it exactly nyinyi kama teenagers according to the way tunajua juu ya story ya Prophet Yaqub venye tumesoma kule ndani, venye mmesoma mashuleni na madrasa. What kind of lessons do you think you can learn from Prophet Yaqub? Tuanze na wewe.
Tusiache kusoma dua na tukuwe na subra. Kwa mtihani unaweza ngoja usome dua, kwa upitie pitie, upitie, usome. Alafu tena mtihani ikikuja unaweza pita. Hizo tu.
To have faith in Allah. For example, God gives you a challenge. You need to have faith because you don't know the reason why He's giving you the challenge. So you need to have faith to overcome the challenge.
Eloquent, si ndio? Thank you so much. Being faithful is one of the greatest characters yenye Prophet Yaqub alikuwa nayo, si ndio? Because imagine mtu mwingine angekuwa na amepatwa na hiyo mtihani, angekuwa amesema a lot of words, maybe hata angekuwa kidogo amemkosea Mwenyezi Mungu, si ndio? Lakini Prophet Yaqub amepitia hii yote ili pia sisi tukiangalia ama tukireflect back at the kind of lessons ama the kind of life and experience yenye Prophet Yaqub alikuwa nayo, tunasema mimi juu napitiwa na hii mtihani saizi, wacha niangalie Prophet Yaqub yeye kama prophet na juu alipitia hii mtihani alifanya nini, si ndio? Na tukiona hivi ndo alifanya, pia sisi tuna practice tu kuwe hivyo, si ndio? Haya, Zahra.
To never lose hope and trust in Allah. Like when you're
Ya shy imepotea. Umeona kamera ikapotea. It's fine, but you know the lessons that you've learned, right? Yeah. So unaona, like I've told you, time imekuwa fupi sana. Already tunaambiwa time ndio hiyo imeisha. But from this we need to know that Prophet Yaqub is one of the greatest prophets who we have to learn different lessons from kama teenagers, si ndio? Wewe kukuwa na subira, alikuwa na very beautiful patient. Wewe kukuwa faithful, wewe kukuwa obedient kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu and to your elders and to the people around you. Kukuwa respectful. Alafu not being who? A liar. Umeona? Umeona venye hiyo uongo moja ili cost the whole situation. Wewe kukuwa pia na a good character. Yeah, kukuwa good character na good behavior and also trusting in Allah subhanahu wa ta'ala. It always starts at this young age. Sawa sawa. Usiseme tunangoja kuwa mkubwa alafu ndo anze kupractice kukuwa na good character ama good behavior kama the prophets wenye wametumwa. Sawa sawa. Haya. Thank you so much, teenagers, for listening to us. And we hope that you've learned a few things from Prophet Yaqub. Tunataka ikuwe pia homework yako wewe kama teenage pale nyumbani. What have you learned? Ama what lessons have you learned from Prophet Yaqub? Na utuambie, okay? And also practice them. See you in the next segment. Wow, nimependa hiyo discussion. Najua niliongea sana, but mlilearn anything kweli?
Yes.
Mlilearn nini?
Tulilearn kuhusu Prophet Yaqub. Nilipenda kwa hii nini historia ya Prophet Yaqub venye alikuwa na subra na tusikuwe na ni wivu sana hivi.
Oho, si ndio? Nice. That's a good lesson ya kulearn, by the way, si ndio? Thank you so much. Sasa with that, we're going to go on a short break, and then when we come back, we are going to go now to the next segment, which is Ask Your Sheikh.
Welcome back. We are going to another segment. Which one is Ask Your Sheikh.
Thank you very much, Farhan. Hata sitaongezea mengi. Let's go and see what questions you guys have for us.
Assalamu alaikum Sheikh, my name is Shamim Shaban from Madrasatul Zahra Gashi. I'm 15 years old and the question I have is kwa nini mtu hawezi swali swala zote pamoja?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina ni Sheikh Juma Shughuli, ndiye nitakayechukua majukumu ya kujibu maswali yaliyoulizwa kwa niaba ya Sheikh Ali Mwega ambaye kwa sasa hatuko naye. Swali la kwanza kutoka kwa Shamim ambalo linauliza kuhusiana na kwa nini hatuwezi kuswali swala zote kwa wakati mmoja. Naam, swala ni ibada ambayo ina maelekezo maalum kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na yeye ndio ametuelekeza vipi swala hii iswaliwe au swala hizi ziswaliwe na katika wakati gani ziswaliwe. Kwa hiyo binadamu ana uhuru katika masala ya swala kuenda vile yeye anavyofikiria. Mwenyezi Mungu katika Qur'an ana aya mbalimbali ambazo amekuja kueleza na kuashiria nyakati za baadhi ya swala, na aya zingine zinaeleza nyakati za swala zote kwa jumla kwa njia ambayo si ya ufafanuzi wa ziada, lakini inatoa ishara ya nyakati zote za swala tano tulizo nazo. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, aya ndefu kiasi, lakini kuna sehemu mwisho wake inasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawqutan, kwamba swala ni faradhi na ina wakati maalum uliowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine utakuta Mwenyezi Mungu anasema wa aqimis salata tarafay nahar wa zulafan min al-layl, ambayo aya hii inataja na swala tatu, si swala zote tano. Tuna aya nyingine ambayo Mwenyezi Mungu anasema aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajri inna qur'an al-fajri kana mashhudan, ambayo aya hii ukirudia katika tafsir utaikuta kwamba inataja takriban swala zote tano, lakini ametaja nyakati tatu ambazo nyakati hizi tatu zinaingia swala zote tano, ambao ni wakati wa zawal ambao inaingia swala ya dhuhri na asr, na wakati wa jua likishazama mpaka nusu ya usiku ambao ni swala ya maghrib na isha, na Qur'an al-fajr ambao ni swalatu subhi. Kwa hiyo swala ina mwelekeo maalum kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na binadamu lazima afate vile Mwenyezi Mungu alivyoweka kulingana na hikma zake yeye.
Assalamu alaikum Sheikh, my name is Zahra Wanjiru from Madrasatul Zainul Abidin. I'm 15 years old and my question is, kama kuna masjid imejengwa na majini huko Maka na iko na milango mingi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tuko na swali kutoka kwa mtoto wetu Zahra ambaye anauliza, je, kuna msikiti umejengwa na majini huko Maka na una milango mingapi? Kulingana na utafiti niliofanya ni kwamba Maka karibu na Masjidul Haram kuna msikiti unaojulikana kama Masjidul Jin, msikiti wa jini au wa majini ukipenda kusema kwa lugha hiyo. Lakini msikiti huu unaashiria kwamba haukujengwa na majini, isipokuwa kuna historia ya kwa nini umeitwa Masjidul Jin, yani msikiti wa majini au wa jini. Sehemu hii ndio sehemu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikutana na majini, tukielewa kwamba Qur'an imeshushwa kwamba ni hudan lilmuttaqin, lakini hawa ni watu na majini ambao wote wanatakikana kuifuata Qur'an na kufuata mwongozo wa Qur'an. Kwa hiyo katika tablighi yake Mtume Muhammad, moja ya waliofikishiwa ujumbe wa Mwenyezi Mungu yani Qur'an ni majini. Sehemu hii Mtume Muhammad alikuwa na mkutano na majini, inavyoelezwa kwamba alisoma takriban robo ya Qur'an kuwaeleza majini aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wao wakaitikia mwito huo Mwenyezi Mungu na kuipenda, wengine wakasilimu na wengine wakatoka hapo wakawa ni wenye kufikisha ujumbe huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wenzao. Na ndio hapa pia paliposhuka Suratul Jin kama Inavyoeleweka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bih walan nushrika birabbina ahada. Aya hizi ziko katika Suratul Jinn. Suratul Jinn imeshuka hapa, ambayo inaeleza kwamba majini walisikia Qur'an na wakaziona aya za Mwenyezi Mungu kwamba ni za maajabu, na wakawa ni wenye iman, na wengine katika baadhi ya ayat katika sura zingine kwamba wengine walienda na kufikisha ujumbe huu kwa wenzao. Kwa hiyo kutokana historia hii ndio maana msikiti huu ambao ni sehemu aliyokutana Mtume Muhammad na majini ukaitwa Masjidul Jinn, bali kuna jina lingine pia unaitwa Al-Haras ambao ni jina la zamani zaidi.
Assalamu alaikum Sheikh, kwa majina naitwa Farhan Omar. Niko na swali. Uswadi ya Imam Ali iko wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuko na swali kutoka kwa kijana wetu Farhan ambaye yeye anaulizia upanga wa Imamu Ali uko wapi? Upanga wa Imamu Ali kama unavyojulikana, Dhulfikar. Upanga huu una historia ndefu. Wengine wanasema kwamba ulishushwa kwa Mtume na Mtume upanga huu akampa Imamu Ali alayhi salam. Kuna vitu vinaitwa alama za maimamu. Ukisoma katika baadhi ya vitabu vyetu vya hadith kutoka kwa Imamu Ali bin Musa Ridha, anaeleza kwamba qala al-imam, kwamba qala lil-imam alamat. Imamu anasema kwamba imamu yoyote katika maimamu wetu 12 wako na alama za kuwajulisha kwamba wao ni maimamu. Moja ya alama hiyo, yakunu a'lama an-nas, lazima yeye awe ndiye mjuzi zaidi wa watu, awe ni a'lam. Alama nyingine, wa ahkama an-nas, wakati ikifika wakati wa kuhukumu awe yeye ndiye mjuzi zaidi katika masala ya kuhukumu na kutoa mwelekeo. Wa atqa an-nas, awe yeye ndiye mchaji Mwenyezi Mungu zaidi kuliko wengine wote walioko katika zama zake. Wa ahlama an-nas, awe ni mpole zaidi kuliko wengine. Inaendelea riwaya, inafika sehemu inasema wa yakunu indahu silahu rasulillah, na awe ako na silaha ya mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa saifuhu Dhulfiqar, na upanga wake ambao ni Dhulfiqar. Kulingana na riwaya hii na riwaya zingine ambazo zinaashiria katika hili ni kwamba upanga wa Imamu Ali unaojulikana kama Dhulfiqar uko katika mikono ya imamu wa zama zetu, kwa sababu upanga huu unarithishwa kutoka kwa imamu kwenda kwa imamu mwingine. Kwa hiyo upanga huu uko katika mikono ya imamu wa zama, imamu wetu wa 12 Muhammad bin al-Hasan al-Askari ajalallahu farajahu sharif. Assalamu alaykum. Asanteni sana kwa maswali yenu haya mazuri ambayo ni yenye kufaidisha, na inshallah tutaonana na tutakutana katika episode nyingine inshallah.
Those were really good questions. Farhan, muulize maswali mazuri. Ulifaidika kweli?
Naam, mimi nilifaidika sana. Na nilikuwa nimefurahia.
Kuona Sheikh akijibu maswali. Ah, asante. So, without wasting time, we are going to go to our very next segment. Hapa ndo segment yenye inanibamba sana, which is Yes, trivia.
Trivia.
Hapa kwa trivia, Zuhra atakuwa anatuuliza maswali na tunajibu, na mwenye anapata anapata kasuti kake ama kazawadi yenye Zuhra tuseme sijui ametupangia nini leo. Sawa sawa. So let's see nani anajua mingi zaidi. Okay? Are you ready for it?
Yes.
Uko sure uko ready?
Yes.
Nani atakuwa namba 1? Hebu predict.
Mimi.
Uko sure?
Yeah.
Uko na confidence. So let's go and see who will be the winner.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dear teens, welcome to one of the best segments za Teens Connect. Hii ni ile segment ambayo tunabaini mbivu na mbichi, ambapo tunauliza teens wetu maswali kuhusiana na ile episode ambayo tumekuwa nayo. Na leo tumezungumzia kuhusu Nabii Yakub. Tuko na yeye Farhan, tuko na Shamim na tuko na Zahra katika kitengo hiki. Wacha tujue who knows what. Are you guys ready? Yes. Are you guys ready?
Yes.
Okay, let us get started. So, kila mtu atapata nafasi ya kujibu maswali manne. Ukishindwa kujibu, you pass it to the next person. Sawa. Na akiweza kujibu lile swali correctly, utampatia switi yako. Sawa sawa?
So kila mtu ajitahidi kuchukua switi zake na if possible kuchukua za mwingine. Haya, so tutaanza na wewe Farhan. Swali letu la kwanza. Nabii Yakub baba yake alikuwa anaitwa nani?
Baba ya Nabii Yakub alikuwa anaitwa Nabii Ishaq.
Mashallah, mashallah, we've started on a very good note. Good job Farhan. Yes, baba yake Nabii Yakub alikuwa anaitwa Nabii Ishaq. Kwako Shamim, Nabii Yakub alikuwa na watoto wangapi? Nabii Yakub alikuwa na sons, watoto wa kiume wangapi?
Nabii Yakub alikuwa na watoto 12.
Aha, very good, mashallah. Nabii Yakub alikuwa na watoto 12. Haya, kwako Zahra, ni mtoto yupi wa kiume ambaye alikuwa anapendwa sana na Nabii Yakub? Kati ya wale watoto wake 12, ni mtoto yupi ambaye Nabii Yakub alikuwa anampenda sana sana sana?
Mtoto ambaye Nabii Yakub alikuwa anampenda sana ni Nabii Yusuf.
Aha, vizuri sana mashallah, kila mtu naona amepata switi yake ya kwanza. Haya, our round 2. Tukianza na wewe Farhan, kwa nini ndugu zake Nabii Yusuf walimuonea wivu? Kwa nini ndugu yake Nabii Yusuf walimuonea wivu? He was stronger, alikuwa na nguvu sana, alikuwa na mali, baba yake alikuwa amempenda sana, au alikuwa mkubwa wao?
Babake alikuwa anampenda sana.
Yes. Ndugu zake Nabii Yusuf walimuonea wivu kwa sababu baba yake alikuwa anampenda sana. Haya, kwako Shamim, baada ya Nabii Yusuf kupotea, Nabii Yakub nini kilimfanyikia?
Baada ya Nabii Yusuf kupotea, Nabii Yakub alilia mpaka akakuwa kipofu.
Aha, yes, he lost his eyesight. Yeah? Kwa sababu ya kulia sana kumpoteza Nabii Yusuf. Vizuri sana. Haya, kwako Zahra, ni kijana yupi wa kiume ambaye alibaki na Nabii Yakub baada ya Nabii Yusuf kupotea? Ni mtoto yupi wa Nabii Yakub alibaki na yeye baada ya Nabii Yusuf kupotea? The son who stayed with Yakub after Nabii Yusuf disappeared. Give it a try. Okay, Farhan, unataka kujaribu? Which son stayed with Nabii Yakub after Nabii Yusuf disappeared? Shamim?
Binyamin.
Yes, Benjamin. Eh? You knew the answer, right? Aha, yeah. Aya, you can have her sweet. You wish she had the blue one, yeah? Okay, so tunakuja kwako Farhan. Nabii Yakub anajulikana kwa nini kati ya hizi? Nabii Yakub anajulikana na nini zaidi kati ya hizi? Hizi. Mali yake, subira na kumwamini Mwenyezi Mungu, nguvu zake ama uongozi. Nabii Yakub anajulikana na nini haswa kati ya hizi ambazo nimetaja?
Subra. Nabii Yakub alikuwa na subra.
Yes, alikuwa na subira baada ya kumpoteza Aha, very good, mashallah.
Nabii Yusuf.
Haya, tunakuja kwako Shamim. Nini ambacho kilimrudishia Nabii Yakub kuona kwake? Ni nini ambacho kilimrudishia Nabii Yakub kuona kwake?
Wakati alimuona Nabii Yusuf.
Nini? It was an item. Kilikuwa kitu, chombo. Let's see if we're going to have another exchange. No, Yusuf is not, but Yusuf is part of the answer. Zahra, ni nini ilifanya Nabii Yakub akapata eyesight yake back?
Kwa vile watoto wake walienda huko Egypt, alafu mmoja wao akabaki kwa sababu walikuwa wameambiwa wamechukua kikombe cha Nabii Yusuf. Aliporudi baba yao akawauliza kwa nini walichukua.
Sasa ni hiyo kikombe.
Not really. The kikombe ilibidi wairudishe. Aya, Farhan, do you want to try?
Ve Nabii Yakub alimuona Nabii Yusuf akarudisha eyesight kufurahi.
Yes, but there was something. Something that belonged to Nabi Yusuf.
The cup, the golden cup.
Not the cup. Shamim, you want to try? The last one now. Mkishindwa najibu mimi alafu nachukua sweet.
Oh, handsomeness yake.
No, it was a piece of clothing ya Nabii Yusuf. You remember ile nini? Ile shati ya Nabii Yusuf? Vile aliletewa wakati wale ndugu zake Nabii Yusuf walirudi wakamwambia tumekutana na Nabii Yusuf, si ndio? Wakamwambia mimi siamini, mniletee kitu ndio niamini. So they brought a piece of clothing ambayo ilimfanya apate eyesight yake. One sweet for me. Okay. Haya, kwako Zahra. Na familia ya Nabii Yakub ilikutana baadaye wapi? Familia ya Nabii Yakub ilikutana tena baadaye wapi?
Israel.
Aha, walikutana wapi?
Egypt.
Yes, Egypt. They did not meet in Israel. No. It was in Egypt. Mahali Nabii Yusuf was the minister. Okay, good job. Haya, kwako Farhan, Prophet Yakub alikuwa grandson wa Nabii yupi? Prophet Yakub alikuwa grandson wa Nabii yupi?
Prophet Yakub alikuwa grandson ya Prophet Ibrahim.
Mashallah, Prophet Yakub alikuwa grandson wa Prophet Ibrahim. Juu baba yake alikuwa Nabii Ishaq, si ndio? Haya, kwako Shamim, what lesson does Prophet Yakub's life teach? Ni mafunzo gani ambayo maisha ya Nabii Yakub yanatufundisha?
Maisha ya Nabii Yakub yanatufundisha kuwa na sabr.
Aha, yes, kuwa na subra na kumwamini Mwenyezi Mungu. Haya, as we wind up, Zahra, Nabii Yakub alijulikana pia kwa jina lingine. Jina hili lilikuwa gani? Jina hili lilikuwa gani? Do we pass? Okay, Farhan. Another name for Prophet Yakub. Inaanza na I. Aha, Zahra?
Ismail.
Not Ismail. Shamim. Okay. Let me give you options for Zahra. Imran, Idris, Talut, Israel. Israel, Imran, Idris, Talut.
Israel.
Yes, he was also known as Israel. Okay, and there we have it. Farhan, how many sweets uko nazo? Farhan ameweza kujibu maswali yake correctly, mashallah. Shamim? Huh? 4. Ah. How come? No. Oh, okay, 4. Aha, vizuri. 3. Oh, good job everyone. I hope mmejifunza something new, si ndio? Yeah. So dear teen at home, how many answers did you get correctly? Or rather, how many questions were you able to answer correctly? That is it from us, trivia segment. See you in the next one. Ma'asalam.
We Mwecheche, hebu tuambie, ulikuwa na overconfidence mingi sana.
Wah, ilikuwa ngumu, lakini tulidraw na mtu.
Ilikuwa ngumu. Mulidraw? Mulidraw na nani?
Shamim.
Na Shamim.
Na
So hizo maswali zilikuwaje?
Zilikuwa rahisi, hata kuna zingine ziko ngumu.
So umependa hizo maswali? Ah, okay. So next time Zuhra ifanye kuwe ngumu ama rahisi?
Ngumu.
Ngumu zaidi. Well, Zuhra, tuna hope umesikia hivyo. Tunataka maswali ngumu zaidi. Hatutaki watu wa kudraw, tunataka mshindi, si ndio?
Naam.
Yeah, inshallah. Okay, with that, Farhan, we've come to the end of this episode ya Prophet Yaqub. Like I said pale kwa Teens Hangout, inshallah, please make an effort and go and learn more about our prophets wenye walitumwa na none other than Mwenyezi Mungu mwenyewe kukuja kueneza Message ya Tauhid, na message ya Tauhid ina involve a lot of things. Inataka ujue more and more kuhusiana Mwenyezi Mungu, mitume wake na pia Islam yetu. Sawa sawa. So take a chance ama take time inshallah and learn more about these prophets. And with that tunawaaga masalam.
Masalam.